Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Siasa za serikali ya India zimekuwa za mkanganyiko. Ni siasa ambazo kwa namna moja ama nyingine zimekuwa zikitenga baadhi ya makundi. Hata hivyo, kumekuwa na swali kutokana na wachambuzi ambao wameelezea kupitia shirika la habari la Pars Today kupitia tovuti yake, wakieleza na kuuliza swali: je, siasa za serikali ya Narendra Modi, waziri mkuu wa India, zimewatenga Waislamu katika taifa hilo? Waislamu nchini India ambao ni zaidi ya watu milioni 200 katika miaka hivi karibuni wamekuwa wakikabiliwa na changamoto zinazoongezeka katika uwanja wa haki za uraia, usalama wa kijamii na ushiriki wa kisiasa. Tangu ingie madarakani mwaka 2014, serikali ya Narendra Modi, waziri mkuu wa India na kiongozi wa chama cha Hindu Bharatiya Janata Party BJP, imetekeleza sera ambazo zinaelezwa na waangalizi wengi wa ndani na wa kimataifa kuwa ni mfululizo wa hatua za ubaguzi, upendeleo na chuki dhidi ya Uislamu. Sera hizo sio tu zimeathiri maisha ya kila siku ya Waislamu, bali pia zimebadilisha muundo wa kijamii na kisiasa wa India. Itikadi za Hindutva ambayo inaunda msingi wa kiitikadi wa BJP inasisitiza ubora wa kitamaduni na kisiasa wa Wahindu. Inaunganisha utambulisho wa kitaifa wa India na tamaduni na dini ya Kihindu na inawatazama walio wachache wa kidini, hasa Waislamu kama vile wengine na wageni. Tangu Modi aingie madarakani mwaka 2014, mtazamo huu umekuwa ukiimarika zaidi katika sera za serikali. Mtazamo huu umeunda msingi wa sera zinazolenga kupunguza ushawishi wa Waislamu katika miundo ya kijamii na ya kisiasa nchini India. Kuondolewa hadhi maalum ya Kashmir kwa kufutwa kifungu cha 370 cha katiba ya India ni mfano wa wazi wa jaribio la serikali ya kubadilisha muundo wa India, muundo wa idadi ya watu katika maeneo yenye Waislamu wengi. Sheria nyingine muhimu ambayo imeibua wasiwasi mkubwa ndani na nje ya India ni sheria ya marekebisho ya uraia CAA na daftari la kitaifa la raia NRC. CAA inaruhusu wahamiaji wasiokuwa Waislamu kutoka nchi jirani kupata uraia wa India, wakati Waislamu wananyimwa fursa hiyo. Sheria hii sambamba na mpango wa NRC unaihitaji uthibitisho wa uraia imeweka Waislamu katika hatari ya kutokuwa na utaifa na hatimaye kufukuzwa nchini humo. Mpango huu unawataka raia kutoa uthibitisho wa uraia wao, na Waislamu wengi hasa maeneo masikini hawana hati hizo, na kwa hiyo wanakabiliwa na hatari ya kupokonywa utaifa wao. Katika miaka ya hivi karibuni, uharibifu wa misikiti, nyumba na biashara zinazomilikiwa na Waislamu umeongezeka wakati wa machafuko ya mijini na hatua za serikali dhidi yao. Uharibifu wa misikiti wa Babri uliofanywa na vikundi vya kiitikadi vya Kihindu na kutochukuliwa hatua madhubuti na serikali katika uwanja huo ni ishara ya wazi kuwa serikali haijali haki za kidini za Waislamu. Katika baadhi ya majimbo, nyumba na biashara za Waislamu zimeharibiwa kwa visingizio mbalimbali. Pia uharibifu wa misikiti na maeneo ya ibada ya Waislamu wakati wa migogoro ya kikabila na kidini bila majibu madhubuti kutoka kwa serikali umeibua wasiwasi mkubwa nchini humo. Miji mbalimbali nchini humo imeshuhudia wimbi kubwa la maandamano dhidi ya uharibifu wa nyumba na maduka ya Waislamu yaliyoamrishwa kuvunjwa na mamlaka za walichokiita siasa za dhulma. Waandamanaji walitaka kusitishwa mara moja uharibifu wa makazi na biashara za Waislamu katika nchi hiyo. Wakosoaji wanasema kuwa lengo la uharibifu wa mali unaojulikana kama uadilifu wa buldoza ni kuwakandamiza na kuwatia hofu Waislamu ambao bado imeongezeka sana katika miaka ya hivi karibuni. Vyama vya upinzani, wanaharakati wa haki za binadamu na mashirika ya kimataifa yameonya mara kwa mara dhidi ya sera ya serikali ya Modi. Chama cha India National Congress Party ambacho ni chama kikubwa zaidi cha upinzani kimeituhumu serikali kwa kuchochea migawanyiko, kueneza chuki na kukiuka wazi kanuni za serikali kutokuwa na udini. Pia mashirika ya kutetea haki za binadamu likiwemo la Human Rights Watch yameeleza wasiwasi wao kuhusu ongezeko la ghasia za kidini na ubaguzi wa kimfumo dhidi ya Waislamu nchini India, na wameonya mara nyingi kuhusu ongezeko la ukatili wa kidini na ubaguzi wa kimfumo dhidi ya Waislamu. Viongozi wa kidini katika nchi za Kiislamu pia wameelezea wasiwasi wao kuhusu hali ya Waislamu nchini India. Sasa serikali ya Modi yenye msingi wa Hindutva na utaifa wa kupindukia mipaka, kuanzia sheria za kibaguzi hadi mijadala ya chuki dhidi ya Uislamu, Zimefanya hali ya kijamii ya India kuwa ngumu zaidi kwa Waislamu na kuibua hali ya wasiwasi kwa wafuasi wa dini za wachache nchini humo. Waislamu wanaunda takribani asilimia 14 ya watu wa India ambao ni bilioni 1.4 na ndio dini kubwa zaidi ya wachache nchini humo. Ijapokuwa serikali ya Modi inapinga ukosoaji wa upinzani na tuhuma zinazotolewa na makundi ya haki za binadamu, lakini vitendo hivi sio tu vinakanyaga kanuni zinazopinga ubaguzi wa kidini na kuimarisha wingi wa jamii za India, bali pia vinahatarisha kuzidisha mivutano ya kidini na kudhoofisha mshikamano wa kitaifa. Aidha, sera hizi zinatilia shaka uaminifu wa India kama demokrasia kubwa duniani. Hivyo mustakabali wa India unategemea kurejea kwake kwenye kanuni za wingi wa kijamii, haki za kiraia na kuheshimu haki za waliokuwa wachache. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.